Kampuni za wenzetu kule nje zimejipanga kuvuna Pi za watu wa Afrika, lakini sisi kama Waafrika na sisi tuna haki au tuna haja au tuna nafasi ya kubuni nini miradi pia na sisi ya kwetu tuvune Pi zao.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa tupo katika ukumbi wa Oven mjini Masasi mkoani Mtwara, ambapo siku hii ya leo ya tarehe 15 mwezi wa pili 2025 mtandao wa Pi ama PI Network wamefanya hafla fupi kuelekea siku ya tarehe 20 ambayo ni siku ya urasimishaji ama uzinduzi wa fedha ya Pi ama sarafu ya Pi kuelekea kutumika fedha hiyo ya kidigitali. Na leo hapa wamefanya hafla hii ambayo imewakutanisha wanapai kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania, ikishirikisha mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na hapa Mtwara, na wamekuja kujipongeza hasa kuelekea siku hiyo ambayo inatarajiwa fedha hiyo ya mtandaoni ya Pi itakwenda kurasimishwa na kuanza matumizi duniani kote. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata habari kuhusiana na jambo hili. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina ninaitwa George Matias Solo. Ni ambassador GCV Africa. Ya, leo tulikuja kwenye swala la kama hafla hivi, hafla ya wanachama wa PI Network kuadhimisha au kukaribisha tukio la Open Mainnet ambalo linakwenda kutokea tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Yes, na tulikutana na watu tofauti tofauti kwa sababu ni kama huwa tunakutana kwa hafla kwa kanda kanda, na hii ni kanda ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma. Kwa hiyo tulikutana na watu tofauti tofauti kutoka katika mikoa hiyo kuja kuelekezana mambo kadhaa kadhaa ya ambayo yatasaidia baadaye ni namna gani tunaweza tukaendesha maisha mengine baada ya Open Mainnet.
Shughuli hiyo ya ufunguzi ya tarehe 20 mnatarajia kuifanya wapi na mambo gani pia yanatarajiwa?
Yes, ufunguzi wa hii tarehe 20 ni kidunia mzima. Kwa hiyo tunapozungumzia ufunguzi wa Open Mainnet, kila mmoja itamfikia wakati yuko nyumbani kwake. Ya, itakuwa dunia mzima na mwongozo wetu ni dashboard ya Pi. Kwa hiyo wote tutakuwa tunaangalia dashboard ya Pi kwenye internet. Kwa hiyo mwongozo wote wa nini cha kufanya baada ya hapo tutakuwa tunapata kupitia dashboard zetu za Pi kwenye account za PI Network.
Na mnatarajia pia nyinyi kama wanakusini kuiadhimisha wapi?
Yes, of course. Wanasemaga kwamba anasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa hiyo lazima tukutane kama wana PI Network kwa sababu tumetoka mbali sana. Ukizingatia kwenye kipindi ambacho tumepitia ni kipindi ambacho kilikuwa kile cha kudharaulika. Yes, sasa baada ya Open Mainnet tunafikiri tunataka tufanye tafrija, ikiwezekana tutafanya mkoani Mtwara. Tutafanya mkoani Mtwara, watu watakuja, wadau wa PI Network, lakini pia tutaalika hata watu wengine wengine pia kwa ajili ya kufanya tafrija ya kuuaga umaskini na kupokea nini utajiri. Yeah.
Pengine tukiwa tunaelekea kwenye hiyo siku ambayo mnaisubiri kwa hamu kama wana PI Network, kama balozi wa Afrika, hakuna changamoto zote ulishawahi kuzipitia? Watu labda kudharau hiki unachokifanya, wengine kuhisi kama labda kuna utapeli ndani yake, lakini hii siku ambayo tunatarajia inakwenda kudhihirisha ukweli, umejisikiaje? Lakini pia uliwahi kupitia hizo changamoto?
Yes, changamoto nyingi hususani kwa jamii yetu hii ya Kitanzania, wengi hawana elimu na hichi kitu. Mtu ukimwambia cryptocurrency hajui, lakini pia ukimwambia kuna 1 2 3, yani anakuwa haelewi. Watu wamezoea upatikanaji wa pesa kwamba mpaka labda anyanyue tofali sehemu fulani au akalime. Kwa hiyo mtu ukimwambia okay, huko online kuna kubonyeza kitu fulani au kujisajili kitu fulani kupata pesa, anakuwa hakuelewi kabisa. Kwa hiyo changamoto katika vitu ambavyo tumepitia kiukweli sisi kama wahamasishaji wa huu mtandao wa PI Network ni pamoja na hizo changamoto za kudharauliwa, lakini pia kutukanwa. Tena watu wengine ni wakaribu sana, unamwambia kuna 1 2 3, alafu mtu anakuambia hicho kitu hakuna, hakuna pesa zinazopatikana kwa design hiyo. Lakini yote kwa yote ni watu kukosa nini? Kukosa elimu. Yes.
Una nini cha kuambia kuelekea siku hiyo ya ufunguzi?
Kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba Hii fursa hii ni kama ni fursa ambayo sidhani kama itakuja kutokea tena, na kama itakuja kutokea tena ni fursa nyingine, lakini sio hii ambayo itakuwa na mapinduzi kidunia. Watu wachangamkie, kwa sababu kwenye hii PI Network hauwekezi kiasi chochote cha pesa, ni wewe tu na bando lako na muda wako hivyo. Kwa hiyo watu wajaribu tu, yani kuna ile hata kujaribu kwamba nione baadaye kitatokea nini. Kwa hiyo wasipuuze vinavyotokea vitu vinavyohusu teknolojia kama hivi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni balozi wa PI Network Africa. Tukizungumza Afrika nzima inamtazama yeye kama mhamasishaji katika ngazi hiyo. Na hapa ametufafanulia hasa kile ambacho anakitarajia siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili. Kila mmoja amekaa macho wazi, anakuwa na shauku na hamu kubwa ya kutaka kujua nini kinakwenda kutokea siku hiyo. Mabilionea wajao ndivyo ambavyo wanapenda zaidi kuitwa hivyo, kwa sababu ndicho wanachokiamini katika siku hiyo. Basi kila mmoja atajua mbivu na mbichi, na wanatarajia kufanya hapa hapa mkoani Mtwara. Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa mtandao huu wa PI Network kutokea maeneo mbalimbali, kama ambavyo wameshiriki kutokea mikoa ya Lindi, Ruvuma pamoja na Mtwara, ili waeleze furaha yao hasa kuelekea siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili.
Kwa jina naitwa Fatima Newala mjini, nimetambulika kwa jina naitwa Fundi Feti. Tunatokea Newala. Kuelekea siku ya tarehe 20 itakuwa Newala. Kwa hiyo tunawakaribisha Masasi, Lindi, Mtwara, katika waliomo na si tumo. Tunataka tuwe mabilionea na tunaweza na tutafanikiwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba karibuni.
Wakati tunaelekea tarehe 20 ambayo ni siku ya ufunguzi, unajisikiaje kama mwana Pi kusubiri kwa kipindi kirefu na sasa hivi tunaelekea kwenye matarajio mazuri?
Ndio. Kwanza nikipita mitaani sikuwa na amani sana na nilikuwa nacheza kwa siri, ila sasa kwa vile jambo liko automatic, kwa nashukuru, naamini, nakubali na nitashinda, na nilichokidhamiria kutoka moyoni nahisi kiko vizuri kabisa. Na yani nawaambia ambao bado hawajajiunga na hawajajiunganisha na hawajui maana ya Pi, watasubiri kidogo kwanza, na wakituona lazima hawatoniita tena Fundi Feti, wataniita yani kwa Kiingereza, yani sio kwa jina hili tena, hapana.
Unawaambiaje ambao bado hawajajiunga na Pi?
Wataniita boss, wataniita sijui nani, yani majina ambayo ya mama yale mabosi mabosi. Kwa hiyo naomba karibu, karibu Newala, tunachinja ng'ombe, tutakunywa supu.
Majina yangu ninaitwa Martin Patrice, ni mchungaji, lakini pia namshukuru Mungu kwamba nimepata hii elimu ya PI Network, na siku ya tarehe 20 mwezi wa pili ni kilele cha PI Network au hii sarafu ya Pi kuingizwa sokoni. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania ninajua kwamba tutasherehekea pakubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kitaleta matokeo makubwa sana kwenye maisha ya wananchi wengi. Na leo tumefurahi sana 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 kwa jinsi ambavyo PI Network italeta mabadiliko kwa maisha ya watu wengi hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwa dunia kwa ujumla.
Jina naitwa Moses Korombo, ni ambassador PI mkoa wa Lindi na manager Twiga Commerce mkoa wa Lindi. Leo tumekutana hapa Masasi ikiwa ni event yetu ya mwisho mwisho kuelekea Open Mainnet. Tuna siku 5 kuanzia leo kwenda Open Network. Kwa hiyo tumekutana kupeana information, kurekebisha wale ambao wana changamoto ndogo ndogo, lakini zaidi sana kuna watu wageni. Hizi siku za mwisho wameongezeka watu wengi sana. Kwa hiyo tuna wimbi kubwa la pioneers wapya. Kubwa ni kuwapa elimu, zaidi elimu sana kwenye matumizi ya smartphone. Maana watu wamekuwa wakiibiwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kuokoa, maana hizi ni fedha. Sasa mtu asipate fedha na akawa maskini hapo hapo. Apate fedha na aitunze fedha yake. Sisi kidogo Tanzania tuna changamoto, tuko nyuma, nchi zetu hizi za Afrika, nchi za maskini, tuko nyuma kwenye masuala ya teknolojia hasa ya simu, smartphone. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi kwenye utunzaji wa smartphone information, hasa kwenye email, password na jinsi ya kutunza information zako hasa zinazohusiana na account zako za malipo na fedha unapotunza. Kwa hiyo swala kubwa ilikuwa hilo, lakini zaidi kwenye Twiga Commerce kuelimisha watu jinsi ya kutumia Twiga Commerce, namna gani watafaidika na namna gani ni salama zaidi kwa hapa kwetu. Unaweza ukatuma muamala nje ya nchi lakini mzigo usifike. Lakini nchini ukituma unajua kabisa wa kumkamata ni nani.
Inakuwa ni usalama. Kwa hiyo usalama udhibitishwe, mtu hela yake ikafanya kazi sahihi kulingana na kila alichotarajia kukipata. Asanteni sana, karibuni Pi Network. Money, money, money.
Kwa jina naitwa Shamila Salum Majaliwa. Ni mkazi wa Newala. Kwanza ninafurahi kwa sababu hili tukio tulikuwa tunalisubiria kwa muda mrefu sana. Ilishafikia kipindi kwamba tunakatishwa tamaa na wengi wao walishakata tamaa wakaamua kuachana nacho hichi kitu. Kwa hiyo sisi ambao tumefikia kileleni, kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tushapiga hatua, kwamba tushafikia kwenye malengo.
Na mnatarajiwa kuwa na sherehe, umejiandaje?
Naam, sherehe ni kweli itafanyika Newala na tumejiandaa vizuri tu. Tunawakaribisha wote kwa kweli.
Mabilionea.
Mabilionea tujao.
Kwa majina naitwa Alfred Bernard Chimika. Mimi ni Ecosystem Ambassadors Tanzania na ninatokea Masasi, mkoa wa Mtwara. Pi Network ilipotoa coin yake ndani ya miaka 6, watu walikuwa wakichimba, tukichimba kwa kutumia simu, na wametangaza tayari ndani ya siku 4 zilizopita kwamba tarehe 20 kutakuwa na tukio la Open Mainnet kwa ikifika saa 5 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Yeah.
Una furaha kiasi gani kuelekea siku hiyo?
Kwa kweli binafsi na furaha kubwa sana, maana kwa muda mwingi ambao tukichimba zaidi ya miaka 6, wengine 5 na wengine 4, lakini tulivumilia, baadaye tukaanza kuzoea maumivu, tukawa tunasafiri hivyo kwamba itakalokuwa na liwe. Lakini kwa sasa ninafurahi zaidi, maana ni tukio ambalo limekuja kwangu kama ghafla, lakini kiukweli nilikuwa nalitazamia kwa hamu sana.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umemsikia balozi wa PI Network Africa, lakini pia umemsikia balozi wa PI Network mkoa wa Lindi na maeneo mengine na washiriki mbalimbali wa mtandao huu wa Pi wakielezea furaha zao hasa kuelekea siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili 2025 katika ufunguzi ama urasimishaji wa sarafu ya mtandao ya Pi na namna ambavyo wanatarajia kuipokea siku hiyo. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.